Man ahabba dunyahu adarra biakhiratihi wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu falyuthir ahadukum albaqi ala alfani. Mwenye kuipenda sana dunia yake, bila shaka huyo ameidhuru akhira yake, na mwenye kuipenda akhira yake, bila shaka huyo ameipa mgongo na kuidhuru dunia yake. Basi katika viwili hivi, wewe mwenye akili chagua kile chenye kubaki, uache kile chenye kuondoka. Na viwili hivi kuna kimoja kinabaki, kimoja kitaondoka. Wal akhiratu khairun wa abqa, katika Suratul A'la ambayo tunasomewa katika Ijumaa mara nyingi na maimamu wetu, sabbihisma rabbikal a'la, mwisho wake kule anatuambia na akhira ni yenye kubaki, dunia itaondoka, akhira itabaki. Basi fakhtar au faathir ma tabqa ala ma tafna, wewe kama una akili timamu chagua kile chenye kubaki, usichague kile chenye kuondoka. Sasa wewe unachagua kitu ambacho baadaye ima utakiacha wewe au kitakuacha hicho, na unajua kuna kingine pale kitabakia. Walal akhiratu khairun laka min alula, na mwisho wako ni bora kuliko mwanzo. Yaani dunia si chochote mbele ya akhira. Inna dunya qad irtahalat mudbira, inna dunya qad irtahalat mudbira, dunia imeshaanza kuandaa safari yake ya kuondoka. Wal akhiratu qad irtahalat muqbila, na akhira imeshaanza maandalizi ya kukupokea wewe. Wewe na mimi sote tumeshaanza kuyaona maandalizi ya kupokewa. Na mara nyingine kuna hali zinabadilika. Unamwona kijana alikuwa nywele zake zote ni nyeusi, mara zinabadilika rangi kidogo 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 kidogo. Huyu anapewa risala, anapewa message kwamba ulikotoka sasa ni mbali kuliko unakokwenda. Alikuwa zamani ana kamilul as-siha wal afia, siku hizi kichwa chake tu ndo kinafanya kazi, ningekimbia mpaka pale. Zamani ilikuwa ni mustaqimul qama, akisimama amesimama mustaqiman, lakini siku hizi mgongo umepinda. Alikuwa na meno yote kamili, yameshaanza kudondoka moja baada ya nyingine. Ngozi yake ilikuwa nzuri, imeshaanza kusinyaa. Maneno alikuwa akiyasema bila ya kigugumizi, sasa anaanza kufikiria, mengine yanampita, mambo mengi yanabadilika. Anajutia, anasema ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib, ya reti ujana wangu, ushababi wangu, barobaro wangu ungerudi, natamani ungekuja ule wakati wangu ule, na ujutia, ningekuwa kama vile sasa hivi, ningefanya mangapi, ningefanya nini? Umeshapitwa wakati huo. Kwa hiyo dunia inatuaga na akhira inatukaribisha. Kwa hiyo faathir ma tabqa, kubaliana, agana, chagua na kile kinachobaki. Ala ma tafna falakhiratu qad irtahalat muqbila walikulli minhuma banun, vyote viwili hivi, nyumba zote mbili hizi zina watu wake. Akhira ina watu wake, dunia ina watu wake. Fakunu min abnai dunya wala takunu min abnai dunya, fakunu min abnai al-akhirati wala takunu min abnai dunya. Kuweni watu wa akhira, Msiwe watu wa dunia. Fa inna alyawma amalun bila hisabun wa ghadan hisabun wala amal, sababu leo kuna amali tu, hakuna hesabu, lakini kesho kuna hesabu, hakuna amali. Kwa hiyo tuwe na focus, tuwe na mtazamo wa mbali baada ya kuhama katika sayari hii ya dunia.